Ulikuwa ni wakati wangu wa kuokota masazo. Vile viatu vya watu ambavyo vinakuwa vizuri vizuri ambavyo wenyewe wamevichoka, mimi ndo ninavaa. Sisi tunaelewana? Ulikuwa ni huo wakati. Kwa nikikwambia kwamba hautaokota masazo milele, ninamaanisha kwa sababu nimemthibitisha huyu Mungu ambaye alinisaidia mimi na anakwenda kukusaidia wewe leo. Haleluya! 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 Nikarudi, nilipofika nikawa sasa sina namna, nitamjibuje na nitamwambiaje mama? Na alishaniambia usiombe ombe vitu vya watu. Na ni mkali. Nikasema nikaenda kukiegesha pale mlangoni taratibu. Alipokuja akasema, "Pastor, ulirudisha viatu?" Eh, niliweka mlangoni. Ah, mbona kimekatika? Nikamwambia, kimenikatikia bahati mbaya. Akaniambia usijali. Usifanye nini? Usijali. Nikaumia sana kile kitendo. Nikaingia ndani, nikamwambia Mungu, ninakataa kuomba viatu vya watu kuanzia leo. Na unibariki viatu vingi mpaka niwe navyo vya kuwagea wengine. Haleluya. Sasa nikawa naona hata sibarikiwi. Unajua na kubarikiwa ni mchakato. Kuona vile vitu ambavyo unaviomba ni mchakato. Wakati mwingine Mungu anakupitisha kwenye kuokota masazo taratibu, ili ukija kuvipata hivyo uwe na heshima pia kwa wale wanaokota. Haleluya. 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 Kwa wakati unaokota masazo, endelea kumshukuru Mungu kwamba ninaokota lakini sitaokota milele. Ili Mungu atakapokutoa hapo kwenye kuokota masazo uwe na heshima pia ya kuthamini na kuwathamini wale ambao wanaokota kwa wakati huo, ukitambua kwamba na wao hawataokota masazo milele. Haleluya. Rutu akati akiwa katika lile shamba kuokota masazo, huenda alikuwa akimkumbusha Mungu, kumbuka Mungu, mimi ni mjane, sina mume, na hapa Bwana ninaokota tu hiki chakula, hatujui hatima yetu, mimi na mama mkwe wangu. Huenda alikuwa akimwambia Mungu, kumbuka wewe ni mume wa wajane, wewe ni baba, wewe ni Mungu mwaminifu. Wakati anaendelea kuokota masazo, na kuhakikishia historia ya Rutu ilibadilika. Haleluya. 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 Lakini hapo pia tunajifunza wakati mwingine kuweka tumaini letu kwa Mungu. Haleluya. Naomi pengine alikuwa ameweka tumaini lake kwa mume na watoto, na Mungu akatoa katika vile vitu ambavyo anavitegemea. Wakati mwingine pengine umeweka tumaini lako kwa mume wako, unamwamini, yani wewe kila kitu unaona kama mpaka wakati mwingine unachukua nafasi ya Mungu kwa sababu ya mume wako. Umeweka kipaumbele. Sio kama ni vibaya kumweka mume wako kipaumbele, lakini Mungu kwanza, alafu wengine wafuate. Haleluya. Haleluya. Naomi huenda alikuwa ameweka kipaumbele chake kwa mume wake na watoto, na Mungu akaona hivi vipaumbele, ngoja nivichukue. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunapojifunza hapo kwamba kuweka tumaini letu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Ukija kusoma katika ile sura ya 4 huku unakuja kuona kwamba Rutu akaketishwa. Wakati akiwa anaendea lile shamba kila siku kuokota masazo, kila siku akienda kuokota masazo. Hapo tulipokuwa tumesoma kwenye sura ya pili, mmiliki wa shamba ambaye ni Boaz akauliza, huyu binti wa nani wewe? Akamuuliza. Bwana Yesu asaidie sana. Asaidie sana. Asaidie sana. Lakini pia tunasoma baada ya kuona Rutu alipoona kwamba amefiwa na mume sasa na watoto wamefariki, alichagua kurudi nyumbani kwao. Haleluya. Wakati ameona mambo ni magumu nchi ya ugenini, hana mume, hana watoto, afanye nini? Aliamua kurudi nyumbani kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Nyumbani kwako ni wapi? Nyumbani kwako ni kwenye nyumba ya Mungu. Haleluya. Nyumbani kwenu ni wapi? Nyumbani kwako ni hekaluni mwa Mungu. Hekaluni mwa Mungu kuna maneno ya uzima. Haleluya. Hekaluni mwa Mungu kuna majibu ya maswali yako. Haleluya. Hekaluni mwa Mungu kuna kuponywa na kuinuliwa. Bwana apewe sifa. Katika sura ya 4 tunaona Rutu ananeemeshwa. Mwambie yule muokota masazo. Mwambie mwenzako yule muokota masazo anakuwa mmiliki wa shamba. Kwa sababu sasa hapo sura ya 4 tunaona kwamba Boaz ambaye ni ndugu yake na Elimelech. Unajua wakati ule walikuwa wanaoa ndugu, si ndivyo? Walikuwa wanaoa ndugu. Kwa hiyo sasa Rutu akapata kibali machoni pa Elimelech. No, akapata kibali machoni pa Boaz. Afu Boaz sasa ndio yule mmiliki wa mashamba. Bwana Yesu asipewe sifa. Boaz ni yule mmiliki wa lile shamba ambalo Rutu alikuwa akienda kuokota masazo mara kwa mara. Mwambie mwenzako iko siku Mungu atakupatia kibali. Na wote waliokuwa wanakucheka watakuheshimu. Yamkini wale vibarua ambao walikuwa wanafanya katika lile shamba la Boaz walikuwa wakimdhihaki Ruth sometimes, kwamba Tuvune. Tulia pale basi, kaa kidogo pale, si unajua vibarua nao sometimes. Kwa hiyo kuna namna huenda walikuwa wakimdharau Rutu. Kuna namna huenda pengine walikuwa wakimpuuza. Wanamwambia subiri kwanza sisi tujaze afu uokote. Subiri, lakini mambo yanabadilika. Mwambie mwenzako mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika kutoka kuokota kule masazo mpaka kuwa mmiliki, kwa sababu kuja kuwa mke wa mwenye shamba inamaanisha kwamba na wewe una haki fulani, si ndivyo? Si ndivyo? Rutu akawa mke wa mmiliki halali wa shamba. Haleluya! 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 Huyu mmiliki wa shamba huenda alikuwa na uwezo, maana asingekuwa na uwezo asingeweza kuajiri vibarua. Tunaelewana? Asingekuwa na uwezo asingeweza kuajiri vibarua. Kwa hiyo Rutu akapata kibali machoni pa huyu mmiliki wa shamba. Kwa hiyo sasa na yeye badala ya kuokota masazo tena anakula vile vinono. Haleluya! Haleluya! Badala ya kuokota masazo, Rutu anakula vinono sasa, anakula vile vizuri ambapo sasa wale watumwa wale ambao wanafanya kwenye shamba wanapeleka nyumbani, ndio Rutu anakula. Yamkini kuna mazingira umepitia kwenye maisha yako na umejikatia tamaa na umekaa hapo, unaona kama hapo ni mwisho wako, hautodumu hapo milele. Haleluya. Kuna wakati mazingira unapitia mazingira magumu sana, unaona kama vile Mungu amekusahau, lakini Mungu hajakusahau. Uko hapo kufundishwa, ni shule yako na Mungu. Haleluya. Yuko hapo kutengenezwa ili utakapovuka hapo uwe na ushuhuda wa kuambia wengine. Haleluya. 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 Uwe na ushuhuda wa kuambia wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa najiuliza, hivi wakati Naomi amefiwa na mume, amefiwa na watoto, hakuwa na majirani? Akilini mwangu nikawa nawaza, huyu mtu huenda alikuwa na majirani, lakini majirani hawakumuona, hawakuweza kumsaidia, hawakuweza kumstiri mpaka ahangaike ame anaenda kuweza kuokoteza masazo. Nilikuwa najiuliza, Naomi hakuwa na majirani, hakuwa na ndugu wengine? Nilikuwa nawaza, kuna mazingira unapita hutoona hata mtu wako wa karibu. Haleluya. Haumuoni hata ndugu yako wa karibu, haumuoni hata mzazi wako, haumuoni hata rafiki yako ambaye unampenda kila siku. Kuna mazingira hayo. Haleluya. Kuna mazingira ambayo unapita ni shule kati yako wewe na Mungu. Ni shule kati yako wewe na Mungu. Mungu anakuwa anakufundisha vitu fulani, anakuwa anakutengeneza. Nilikuwa nafikiri nikaona kwamba huenda alikuwa nao, lakini Mungu aliwafanya tu wasimuone ili ajifunze kumtegemea Mungu. Haleluya. Ili ajifunze kumtumainia Mungu. Je, unamtumainia nani? Ni vitu gani unavitumainia? Je, ni unaangalia ndugu zako? Unaangalia watoto wako? Unaangalia mume wako? Unaangalia marafiki zako? Kuna wakati utaona hao marafiki. Kuna wakati utawatafuta ndugu waone na wasikusaidie. Kuna wakati utatafuta hata mchungaji na usimuone. Lakini haimaanishi kwamba hawakupendi. No, ni shule yako kati yako na Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ulifika huo wakati, lakini huo wakati haukudumu. Huo wakati haukudumu. Mwambie mwenzako wakati haudumu. Wakati haudumu. Yupo Mungu ambaye anabadilisha historia, ambaye anatengeneza ushuhuda. Hapo uliko kwenye kuokota masazo, huko tu kutengeneza ushuhuda wako. Yamkini wamekusema tu, yani yule Mungu wangu mbona anaenda kama kuzeeka huyu, mbona kama haolewi huyu, mbona kama huyu haoi. Uko hapo kutengeneza ushuhuda. Haleluya. Ili siku Bwana akikutokea wote waseme ni Mungu. Haleluya. Ili siku Bwana akikufanyia muujiza wote waseme ni Mungu. Hebu ondoa option zako. Ondoa vile vitu ambavyo unavitizama kama msaada. Ondoa wale watu ambao unaona kama ni msaada kwenye maisha yako. Alafu tumaini lako uweke tu kwa Mungu. Haleluya. Tumaini lako uweke tu kwa Mungu. Wakati nilikuwa najiuliza, nilimpenda Ruth kwa sababu alichagua fungu jema. Aliamua kujikana kwamba mimi nitaambatana na huyu mama mkwe wangu. Kama nilivyokuambia kwamba kuna watu ukiambatana nao kibali kinatokea. Kuna watu ukiambatana nao maisha yako yanabadilika. Kuna watu ukiambatana nao vitu vinafunguka. Pengine huyu Rutu angemwacha Naomi, asingekuja kukutana tena na huyu Boazi, asingekuja tena kuwa mmiliki. Sisi tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Hautookota masazo milele. Kuna wakati utakula vinono. Kuna wakati wako wa kuneemeshwa.
Kuna wakati wako wa kuvuliwa hiyo aibu. Kuna wakati wako wa kupandishwa viwango vingine. Na ili ukipandishwa hapo uheshimu pia hao ambao wako sahihi wakiokota hayo masazo. Haleluya. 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 Rutu akapata kibali machoni pa Boaz. Na walipopata kibali machoni pa Boaz akawa mmiliki. Mmiliki, unajua sasa hiyo ana amri sasa. Yaani simpati picha alikuwa akienda mwendo gani? Huenda alikuwa akienda kuokota masazo anaenda hivi. Naomba niokote hapa. Anaenda kwa unyonge. Lakini siku ameitwa mke wa mmiliki wa shamba, huenda alienda wewe Sara. Hebu sogea kidogo. Sara, Johnny, hebu leta hilo gunia wewe, kwa sababu ameshakuwa mmiliki halali. Haleluya! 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 Kuna wakati unakaa kinyonge namna hii, wakisaja ambaye atatoa 300,000, unakaa ukinamia, unajiona dhaifu, unajiona kama uwezi. Kuna wakati utasema hiyo haitoshi, sema nyingine niongeze. Haleluya! Yes. Kuna wakati unakaa, ukiona wenzako tu wameposti huko picha zao na za harusi, unasema ah, Mungu wangu, kwa nini isingekuwa mimi? Unaona mbona hata ana sura nzuri kama mimi Bwana? Mbona kama huo ni wakati wake, wakati wako unakuja. Haleluya! Haleluya! Yes. Unakaa ukitamani watoto wa watu, ukiwaangalia unasema kaka katoto ni karembo. Mungu, kwa nini usinipatie katoto kazuri kama haka? Unatamani vya watu, usijue kwamba hautokaa hapo milele. Kuna siku utakuwa na wakwako warembo wazuri sana. Ni wakati tu, ni wakati tu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Haleluya! Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Nilikuwa ninawaza, afu wakati ninawaza nikawa